Mtoro TV.
Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah. Halafu akasema waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusahum ulaik humul fasiqun la yastawi ashabun nari wa ashabul janna ashabul jannati humul faizun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsu ma qaddamat lighad. Wanawachuoni wa elimu ya akhlaq wanaweka aya hii ni msingi wa muhasabatu nafsi. Aya hii ndio msingi wa muhasabatu nafsi, jambo ambalo zama zetu tulizokuwa nazo tumelipoteza swala la kuzihesabu nafsi zetu, wakati wenyewe wanachuoni hawa walikuwa wanatuambia kwamba haimpasi mtu akapitiwa na siku bila kuhesabu nafsi yake. Na kuhesabu mtu anatakikana ajihesabu kama alivyosema Allah, ma qaddamat lighadi, nafsi ilichokifanya kwa ajili ya kesho. Kujihesabu na matendo yako aliyopita, umefanya lipi na lipi hapa ulimwenguni. Ndugu zangu, tumeumbwa ili tufanye, tutende. Ulimwengu huu ni ulimwengu, ndio ulimwengu wa kutenda. Akhera si wakati tena wa kutenda, ni wakati wa matumizi akhera. Lakini wakati huu ndio ambapo sasa hivi sisi tunatakiwa kufanya, tufanye yale tunayotakikana kuyafanya na tusije tukafanya ambayo hatutakikani au tumekatazwa kuyafanya. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi mliomwamini Allah nyinyi mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe uliamini, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Waltanzuru nafsu ma qaddamat lighad, na iangalie na angalie kila mmoja wenu ni kipi ambacho alichokitanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalie, inapaswa kwamba kila mmoja wetu akae akijiangalia, aangalie matendo yake aliyoyafanya, ameyafanya kwa ubora gani, aangalie na vipi anavyotaka kufanya baadaye, baada ya kuwa alishafanya, na ikiwa amefanya kwa ukamilifu amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na aone ni vipi atayaboresha zaidi au kuyaongezea zaidi hayo matendo aliyoyafanya, na iwapo kulitokea mapungufu aone ni vipi atastadriki hayo mapungufu, vipi hayo mapungufu atayafuatiliza ili yasiwe tena mapungufu, ajalizie pale ambapo palipopunguka. Ni lazima mtu afanye kazi hiyo ya kujitathmini, Watanzur nafsu ma qaddamat lighad. Halafu Allah subhanahu wa ta'ala akasema wattaqullah. Ukiangalia ametambia kwamba ittaqullaha, halafu anatambia wattaqullaha, mcheni Allah na mcheni Allah. Mcheni Allah, iangalie, aangalie kila mmoja wenu alichokifanya kwa ajili ya kesho. Lakini wattaqullah, na mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika huko kujitathmini pia mcheni Allah. Kujitathmini pia mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, isije ikafika mahala ukasema kwamba mimi niko fresh, kumbe huko fresh kama unavyodhania. Mche Allah katika kujitathmini, kwa sababu inna Allaha khabirun bima ta'malun, Allah ni mjuzi mno wa yale mnayoyafanya. Allah anajua sana mnayofanya hata kuliko mnavyozijua nyinyi nafsi zenu.
Sasa lazima tuangalie, na tunapozungumzia huu kwamba ni mwaka mpya, tunachokusudia kwamba kila mmoja wetu ajitathmini yeye mwenyewe, lakini si hivyo tu, ajitathmini pia vile kama jamii tujitathmini, na kama umma tujitathmini. Tujiangalie katika maeneo yote haya, si tu tuishie tujitathmini, si kila mmoja atathmini yeye mwenyewe, lakini kama umma tukisema kwamba kila taasisi ijitathmini, iangalie ni lipi ambalo imelifanya katika mwaka uliotangulia. Umma kama umma unakabiliwa na lipi, umefanya lipi, umetelezwa wapi, umefanikiwa wapi? Bila kujitathmini hatutoweza kuona mapungufu yetu, na bila kujua mapungufu yetu hatutotekeleza wajibu wetu inavyotupasa. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusahum, wala msije mkawa kama wale ambao walomsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala ikasababisha kwamba awasahaulishe nafsi zao. Na hawa Allah Subhanahu wa Ta'ala anawahesabu kwamba hawa ndio watu waovu. Watu waovu ni watu ambao wanazisahau nafsi zao, na kuzisahau nafsi zao kumesababishwa na kuanza kumsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunapomsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala kunapelekea kwamba tusahau nafsi zetu, na kutuelekea kuzisahau nafsi zetu, basi kunapelekea kwamba sisi tuwe ni watu waovu. Tutakuwa watu waovu. Kila mmoja ambaye kwamba hana utaratibu wa kujihesabu, kujiangalia kwamba mimi leo hii kutwa mzima nimefanya lipi, nimeacha lipi, nililowajibikiwa na lipi, je, nimelitekeleza ipasavyo au sikulitekeleza ipasavyo? Hili ni jambo ambalo litatupelekea kwamba mwisho wa yote tuingie kuwa ni watu tuliokuwa waovu. Na katika kujiangalia sisi tunapaswa kujiangalia katika maeneo mbalimbali. Eneo la kwanza kabisa ni tuliangalie katika eneo la imani zetu. Imani, ndugu zangu, hakuna kitu cha thamani zaidi kama imani kwa mwanadamu. Imani hii ya haki ndio kitu cha thamani zaidi kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu vyovyote mtu atakavyokuwa akiwa katika hali ya uduni wa kiwango gani, basi atakuwa na uduni katika kipindi kifupi cha maisha ya dunia. Lakini maadamu imani yake ni nzuri, baada ya kufa kwake ataishi katika maisha ya raha kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallama alielezea kwamba siku ya Kiyama ataletwa mtu mnyonge zaidi katika watu wa ulimwengu, yule aliyekuwa na udhaifu kupindukia, yule ambaye pengine kila kitu yeye kinachotakikana katika huu ulimwengu alionekana kwamba hana, aliishi kwa shida sana na tabu sana, lakini ataletwa siku ya Kiyama na aingizwe katika pepo mara moja chap, alafu atolewe, auliziwe mtu huyu, hivi umeshawahi wewe kuishi kupata tatizo katika maisha yako? Aseme wallahi sijawahi kupata tatizo lolote katika maisha yangu. Na ataletwa mtu mwingine, anamu ahlul ard, mtu ambaye katika huu ulimwengu aliishi kifahari kupindukia, starehe zote alikuwa nazo yeye, lakini aingizwe mara moja katika moto, halafu aulizwe, hivi wewe ulishawahi kupata neema yoyote katika huu ulimwengu, furaha yoyote? Aseme kwamba mimi sijawahi kupata furaha yoyote. Mara moja tu katika moto. Sasa imani ndiyo kitu cha thamani kikubwa zaidi kuliko kitu kingine chochote kile, kwa sababu imani ikiwa haipo, ina maana kwamba mtu kinachomtokezea baada ya hapo ni kufa katika hali ya kuwa si muumini, ni kafiri, alimkanusha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na malipo yake ni kudumu milele katika moto.
Jamaatul Ihsan Herbal Clinic inakuletea dawa mujarab ya Hulwa yenye mchanganyiko wa mimea tiba 14 yenye uwezo wa kutibu maradhi takriban 21 katika mfumo mzima wa via vya uzazi pamoja na tumbo, kwa mujibu wa Dr. Abdulbasit Mohamed Asaid. Mjumuiko huo madhubuti wa mimea tiba 14 unaimarisha mwili na kutibu maradhi ya nguvu za kiume, ngiri ya aina zote, tezi dume, kukosa hisia na kukatikiwa na hisia katika tendo, uvimbe kwenye mirija ya kizazi, fungus, bakteria kwenye kizazi, huzibua mirija, hurekebisha mfumo wa period, bawasiri sugu, hutia wepesi wa kunasa ujauzito na kumaliza tatizo la PID sugu. Hulwa ni dawa maalum kwa walioathiriwa na kujichua au masturbation. Pia hurekebisha homoni ya testosterone kwa mwanaume na estrogen kwa mwanamke na kadhalika. Dawa hii ya Hulwa imewasaidia wengi, pia imefanyiwa uchunguzi na Mamlaka ya Chakula na Madawa ZFDA. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Mtoni kwa Azizi Ali, mtaa wa Mapinduzi Garden ya zamani. Arusha tunapatikana Ngarenaro kwenye sheli ya Panon. Dodoma tunapatikana Area C karibu na Nam Hotel. Mwanza tunapatikana Kirumba sokoni, stendi ya daladala za mjini. Pemba tunapatikana Mkoroshini mkabala na ofisi za ZBC, na hapa Zanzibar tunapatikana Mtoni Kituo, barabara ya Bububu. Wasiliana na kiongozi wa Jamaatul Ihsan Dr. Bin Zuberi kwa simu namba 0656332829 au 0769411095 au 0686404416. Kwa wateja walio nje ya Tanzania tunatuma dawa nje ya nchi kwa DHL. Nyote mnakaribishwa. Hulwa ndiyo habari ya mjini.
Hii ni Mtoro TV.